Van.
Yes, roho.
Naona bi harusi yuko mlangoni, naomba nafasi hii nichukue kumkaribisha Efanueli kwenda mlangoni ili kukutana na binti Rehema ili kuweza kumtambua kama ndiye, ili uweze kuja naye mahali hapo kwa ajili ya kufunga ndoa. Karibu Efanueli na mpambe wako. Kwa kuwa Tobi Fanueli Tobi ameshafika, naomba umpe maiki, lakini kabla ya maiki naomba Fabian ufungue shela ya bi harusi ili kuweza kumtambua. Karibu kwa ajili ya kufungua shela. Kama umefungua, tunaomba utupe tamko kama ndiye Rehema, halafu sasa tuambie ni yeye ili tuendelee kuja naye. Bwana Fanuel, ni yeye ama sio yeye? Ni yeye. Haya, pigeni makofi tena. Lakini kwa sababu hiyo unaweza kumshika kwa mkono wako wa kushoto sasa, ili uje naye ili uweze kufunga ndoa na yeye uliye. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana swala la ibada za kanisani zinakuwa ngumu kwa walio wengi, lakini uzoefu wowote kuwakaribisha watu, kueleza wakae wapi na vitu kama hivi ili tuweze kutambua. Kwa hiyo kuna shida sana. Kuimba mko vizuri, lakini kuelekeza watu hamjakaa vizuri. Naomba mpe maiki yeye ambaye amewakilisha mzazi kutoa tamko kwamba wameruhusu wanafamilia kwamba Binti Rehema Kalokaza aweze kufunga ndoa na Fanuel Tobias ambaye ni mzazi mwakilishi. Tafadhali toa tamko hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo nimemwakilisha binti yangu Rehema aweze kufunga ndoa na Fanuel Tobias.
Amen. Pigeni makofi. Asante. Asante. Basi kama ni hivyo, Mungu akubariki sana wanafamilia. Alafu baada ya hapo ni mwalike mchungaji ili aweze kutufungulia ibada ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Karibu.
Mungu Mwenyezi, Mfalme wa amani, Baba mwenye nguvu, ninakushukuru kwa kipindi hiki Mungu ambacho tunakiweka mikononi mwako Baba. Tunakifungua sasa, tunahitaji ukapate kuatamia. Onekana mahali hapa Baba kwa kipindi hiki, utuatamie na utuwezeshe katika mambo yote. Kila mmoja atakayeingia katika kipindi hiki Mungu ukapate kumwinulia na ufahamu, akabarikiwe sasa na mapenzi yako. Nakushukuru kwa yote ambayo utayafanya pamoja na mtumishi wako, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana. Maharusi mnaweza mkakaa sasa baada ya ufunguzi wa ibada yetu. Lakini naomba niwalike walioko mlangoni kwamba na haki ya kuingia kwa sababu viti viko wazi, na wale mnaohusika, kama mtu hataki kuingia, huwa haturuhusu watu kusimama mlangoni, sio utaratibu mzuri. Badala yake unaingia ndani unakaa, na kama huwezi unaweza ukaenda huko barabarani kusubiri ibada ikiisha, ili kusudi uweze kuipokea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndugu zangu ambao mmehudhuria katika ibada hii ya ndoa, naomba niwaalike kwa muda mfupi ili kusudi niweze kupitia machache kuhusu wapendwa hawa, yaani Fanuel pamoja na Rehema waliotimiza kanuni zote ili kusudi leo waweze kufunga ndoa. Haijalishi watu wangekuwa wengi au wachache, lakini taratibu zote zimefuatwa. Lakini najua wengi wanajikwatua kukutana huko kwenye ukumbi, na hili ni kanisa la Mungu, ni mahali pa kujiheshimu sana. Kwa hiyo naomba nisome neno la Mungu la kuongoza ibada hii ili niseme machache kuhusu ndoa hii, na baadaye tuweze kuwafungishia ndoa waweze kuwa huru kwenda ukumbini na nyumbani kwao kuweza kuanza maisha yao kama ilivyoandikwa ndani ya Biblia Takatifu. Naomba nisome mafungu machache yaliyo katika Mwanzo ambayo yamezoeleka sana kuhusiana na swala la ndoa, hususani katika sura ya pili. Niseme hayo na baadaye tutasoma machache kisha tuweze kuwafungishia ndoa kama maandiko yalivyoandikwa na mwandishi wa kitabu cha Mwanzo katika sura ile ya pili na hasa mstari wa 18 ambao unasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Bwana wetu Yesu apewe sifa sana. Wapendwa, kama nilivyosema, neno linalotuongoza katika kuwafundisha ndoa vijana wetu ni Mwanzo ile sura ya pili. Nimeanzia mstari wa 18 na nimeishia mstari wa 23 ambao unaonyesha asili ya ndoa. Biblia haikuficha chochote katika kile ambacho kilikuwa kinalazimika kusemwa. Kwa hiyo Mungu ametueleza kupitia maandiko matakatifu.